Hatua za kinidhamu. Taarifa iliyotolewa na kaimu mwenyekiti wa bodi hiyo ya wadhamini Dr. Gabriel Upunda imesema mizunguko ya madaktari waliopo katika mafunzo kwa vitendo imefutwa huku madaktari wote walioko likizo wakitakiwa kurejea kazini mara moja. Taarifa hiyo imefafanua kuwa maamuzi hayo yamefikiwa katika kikao cha bodi ya udhamini wa hospitali hiyo ya Muhimbili kilichokutana kujadili na kutathmini hali ya utoaji huduma katika hospitali hiyo ya taifa ambao umeathirika kutokana na mgomo wa baadhi ya madaktari unaoendelea kwa takribani wiki moja. Aidha, uongozi wa hospitali hiyo umetakiwa kuwapanga madaktari na madaktari bingwa kwenye maeneo yaliyoathirika wakati wa mgomo, huku wakiombwa kuheshimu sheria, kanuni, taratibu na maadili ya taaluma yao. Tume ya kukusanya maoni ya mchakato wa mabadiliko ya katiba inaanza kazi rasmi hapo kesho katika mikoa minane hapa nchini. Akizungumza na TBC, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu wa Joseph Warioba amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kutoa maoni yao katika tume hiyo kwa uwazi bila ya woga.
Tume inasisitiza kwa wananchi wote kutumia fursa yoyote ile ambayo wanaweza kuipata ili kutoa maoni yao. Kwa upande wa Zanzibar, tume inaweza kupeleka, kwa wananchi wanaweza kupeleka maoni yao kwenye ofisi yetu ambayo anwani yake ni Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ofisi ndogo, jengo la ofisi ya mfuko wa barabara, mtaa wa Kikwajuni Golf, sanduku la posta 2775 Zanzibar. Narudia tena.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda amehitimisha kilele cha siku ya serikali za mitaa iliyoadhimishwa kitaifa jijini Mwanza kwa kuziagiza mamlaka za serikali za mitaa nchini kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, ikiwa ni pamoja na kusogeza nidhamu ya matumizi ya fedha za umma ili kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini. Waziri Mkuu Pinda amesema kuwa nidhamu ya matumizi ya fedha za umma na ukusanyaji wa mapato bado hauridhishi kwenye halmashauri nyingi nchini kutokana na baadhi ya viongozi waliopewa dhamana ya kuzisimamia halmashauri hizo kuwa sehemu ya ubadhilifu unaoendelea nchini. Kwa taarifa zaidi tuungane na Amicus Butunga kutoka Mwanza.
Maadhimisho ya siku ya serikali za mitaa yamehitimishwa kitaifa jijini Mwanza na Waziri Mkuu Mizengo Pinda ambaye amejionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na baadhi ya halmashauri nchini. Dr. Didas Masaburi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa nchini ALAT, akatumia maadhimisho haya kuiomba serikali kupitia upya viwango vya ruzuku vinavyotolewa kwa halmashauri.
Tunaiomba serikali kupitia viwango vya ruzuku za jumla kama tulivyowahi kuwasilisha huku nyuma, kwa vile viwango vinavyotumika hivi sasa vimepitwa na wakati. Aidha, ipo haja ya kufanya tathmini ya majukumu na kutoa ruzuku inayokidhi hali halisi ya ukubwa na uzito wa majukumu kwa kuwianisha na ruzuku zinazotolewa kugharamia shughuli za serikali za mitaa.
Akihitimisha kilele cha maadhimisho ya siku ya serikali za mitaa, Waziri Mkuu Pinda amezitaka halmashauri kuimarisha ukusanyaji wa mapato pamoja na kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma.
Tuendelee kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma kwa ufanisi mkubwa, vinginevyo hakuna kitakachoonekana pale. Sasa hili tusipoliangalia tutawageuzia kibao kwamba madiwani wanashindwa kwa sababu na wenyewe wamo wanapata chochote. Maana wakati mwingine tunapata maneno mengi sana. Kwa hiyo lazima mjipange vizuri, mwajue, mwe wa kweli, mwasimamie ili tuwe na uhakika kwamba fedha za umma zitasimamiwa vizuri.
Kisha akawageukia viongozi wa ALAT.
Halmashauri zote 132 wote mnanuka tu kwa sababu ya halmashauri ngapi? 4. Meya, mwenyekiti wa ALAT na wenzako, hapa ndio mahali pa kuweka nguvu. Hawa wanne hawa, kwa nini wachafue watu 132?
Maana mkilichukulia kama la kawaida tu, mwaka kesho hao hao watarudia tena. Hatutazungumza hizi 132. Tutasema halmashauri hizi wezi wanakosesha watu fedha, unaona tumekosa, kumbe zilizokosa 4.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda akahitimisha hotuba yake kwa kuwataka Watanzania waendelee kudumisha amani na utulivu uliopo nchini.
Sasa hivi tuna matishio mengi kiusalama. Yako matishio kama ya Al-Shabaab, yako matishio mengine ya kawaida tu, ujambazi na udhuru watu bila sababu za msingi. Hapa suluhu yake ya kweli ni ulinzi shirikishi, na hili ni eneo moja ambalo serikali za mitaa lazima mlipe nafasi kubwa, vinginevyo mtakaja ingiliwa na maadui mpaka ndani ya nyumba.
Amikusibutunga, TBC Mwanza.
Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amezindua kituo kipya cha kufua umeme kwa kutumia gesi Ubungo jijini Dar es Salaam chenye uwezo wa kuzalisha megawati 105. Kituo ambacho ujenzi wake umegharimu takribani dola za Marekani milioni 125. Profesa Muhongo amesema serikali inatayarisha sera ya gesi kwa kutumia wataalamu wa ndani ambayo itajadiliwa na wadau wengi wakiwemo wenyeji wa Mtwara na Lindi ili kuwezesha kuwa na msingi mzuri wa maandalizi ya muswada wa gesi na kanuni zake kwa manufaa ya taifa. Mwandishi wetu Grace Kingalame ameandaa taarifa ifuatayo.
Takhfifu ya nishati ya umeme kwa Tanzania ni Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo akizindua mtambo huu unaotumia gesi katika kuzalisha umeme kwa megawati 105 ambazo zinaongeza uwezo wa upatikanaji wa umeme nchini kutoka megawati 1270 hadi kufikia megawati 1375. Profesa Muhongo amesema hatua hii itaongeza chachu ya uwekezaji nchini na hapa akaelezea dhamira ya serikali.
Napenda kuwaeleza kwamba tumedhamiria kubadili mtindo wa upatikanaji wa umeme kutoka chanzo kimoja tu, yaani umeme wa maji ambao kwa sasa unazalisha umeme wa jumla za megawati 561 ambayo karibu ni asilimia 41 ya umeme wote tunaotumia, na ile ya diesel ambayo ni megawati 260 ambayo ni sawa na asilimia 19 ya umeme wote tunaotumia kwa hivi sasa, japokuwa huu umeme wa mafuta ndio unatumia fedha nyingi sana kwenye uzalishaji katika sekta ya umeme nchini kwetu.
Suala la matumizi ya makaa ya mawe yakiwemo yaliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe, Waziri Muhongo amesema lengo la serikali ni kuondoka katika utegemezi wa umeme unaotumia maji pekee, ambapo mbunge wa Ludewa ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya mashirika ya umma Deo Filikunjombe amesema ni hatua nzuri kwa serikali kununua mtambo wake mwenyewe kuliko kutegemea mitambo ya kukodi ambayo mara nyingi inaleta hasara kwa serikali.
Serikali imeamua kutumia makaa ya mawe kuzalisha umeme na ifikapo mwaka 2015-16 kama hamna mabadiliko yoyote, tunaweza kuanza kupata umeme wa makaa ya mawe na kina cha chini kabisa cha umeme kutakuwa megawati 200.
Huu mtambo ni wa mali ya umma, ni mtambo wa Tanzania. Hii ni hatua stahiki. Na mimi niseme shida yetu sisi hapa nchini sio fedha wala hamna kidogo, ni kuto kufanya maamuzi. Manufaa yake ni miaka zaidi ya 50, miaka 40 ijayo.
Kwa upande wake, balozi wa Norway nchini Ingunn Klepsvik, ambao ndio waliofanikisha ujenzi wa kituo hiki kupitia kampuni ya Jacobsen Electro, amesema wataendelea kushirikiana na Tanzania ili kuifanya sekta ya nishati kuwa imara na ya uhakika. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, naitwa Grace Kingalame wa TBC1.
Naam, leo ni siku ya madaktari duniani ambapo jijini Dar es Salaam hospitali ya TMJ imeadhimisha kwa kutoa huduma ya upimaji bure kwa watoto walio na umri wa miaka 0 mpaka 12, zoezi lililofadhiliwa na Lions Club Mzizima. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi Lea Mushi.
Julai mosi kila mwaka madaktari duniani huadhimisha siku yao, na jijini Dar es Salaam hospitali ya TMJ imetumia siku hiyo kupima na kutibu watoto wenye umri kati ya miaka 0 na 12 bure. Akifungua zoezi hilo, mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Dr. Gunini Kamba ameishukuru hospitali hiyo kwa kuwa tayari kuwapatia matibabu wananchi.
Leo ni siku ya madaktari na hospitali ya TMJ kupitia uongozi wao waliona kwamba wanialike nije ni officiate. Wamependekeza katika hii siku ya madaktari kwamba wanataka kufungua camp kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kucheki afya ya watoto. Kama unavyoona watoto ni wengi, na nimefurahishwa sana kwamba wameleta vifaa vipya na very soon watakuwa na MRI, kile kifaa ambacho almost kinafanya kazi kama CT scan.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya TMJ Dr. Tayabari Jafferji amewashukuru wafadhili wa zoezi hilo Vita Supplies na Lions Club Mzizima kwa kutoa vifaa na dawa bure. Lea Mushi, TBC, Dar es Salaam.
Taarifa ya Lea Mushi inakamilisha habari za kitaifa. Tupate mapumziko.